I think ilikuwa Jumanne, baba akaniombea akasema hivi, kesho utajifungua. Nilikuwa namwambia naona uchungu lakini sioni kama nikijifungua. Akasema kesho utajifungua. Ambao nilikuja Jumanne, then Jumatano na kweli nikajifungua. Ilikuwa asubuhi. Nimeamka asubuhi, nataka ninywe chai, nikawa nisikia maumivu fulani ya tumbo. Nikamwambia mama, nisikia kitu fulani, kwa sababu sisubiri kunywa kwanza chai. Nakumbuka nimetoka nje naingia ndani, sikuweza kuingia. Ilikuwa ni Jumatano hiyo asubuhi, ilikuwa saa 4. Basi nikamwambia mama, hata chai siwezi kunywa hapo, nataka niende hospitali. Akasema basi, tukachukua gari pale tukaenda hospitali. Lakini nilipofika pale hospitali ilikuwa ni kidogo, ilikuwa ni shida. Mama ikabidi apige simu kwa mtumishi, aseme yani mtoto anakuja lakini nashindwa, nguvu sina za kupushi mtoto. Baba akaomba akasema, naona njia yake ni ndogo, lakini tutaomba atajifungua salama. Kwa sababu mtoto alikuwa anafika mlangoni halafu atoki, naishiwa nguvu. Umeona, ikabidi madaktari wamwite mzazi wa Priska yuko wapi, asaini ili niweze kwenda Tumbi nikafanyiwa operation. Na ile ilikuwa ni hatari. Mtoto yuko mlangoni halafu usaini, ina maana mtoto tena arudishwe nyuma, ina maana mtoto angekuwa na changamoto angezaliwa. Baba akasema, mama usijali, naenda kuomba saini. Akaomba, kaanza baba kuomba, ameomba, anaomba. Mzazi wa Priska, mama ile anaingia. Baba akamaliza maombi, mama anasema ile amina. Madaktari walikuja zaidi ya watano pale nilipokuwa nimelala, wakanisaidia yule mtoto, namshukuru Mungu, mtoto nikapushi vizuri. Madaktari walikuja zaidi ya watano, sijui kutoka wapi. Nilihudumiwa pale kama mfalme. Namshukuru sana Mungu. Baba, nakushukuru sana kwa maombi yako, nashukuru sana sana. Ndio maana nasema bila maombi ya baba singekuwaje, lakini namshukuru Mungu sana, maana sikutegemea leo madaktari walitoka wapi. Namshukuru sana Mungu kwa hilo kwa kweli.
Nileteni mjukuu wangu, huyu ni mshirika mpya hapa kanisani.
Kwako Yesu.